This is BMTV online channel.
Sikiliza. Huyu bwana hati yake ana eka 5. Pimeni, badili, chukueni hati, utasarenda ile hati Jumatatu.
Nashukuru sana.
Tutapima, alafu tutakupa viwanja vya kwako na vya jiji watachukua, alafu vya kwako utapeleka majina umilikishe akina nani. Tutakupa hati ndogo ndogo za viwanja vya makazi.
Asante sana.
Haya, pale. Lakini hiyo hati utarudisha rasmi Jumatatu. Kila mmoja atapata dawa yake hapa.
Jina naitwa Beki Albert Mlishi.
Hii ni nini? Ulipewa mwaka gani? Mbona uweke kama mimi? Weka kama mimi.
86.
Unajua hii hukumu ya wazi, nataka nyie muwe mashahidi, si ndio? Mwaka 86 kwa miaka mingapi?
Kwa miaka 33.
Leo ni miaka mingapi imepita?
Miaka 32.
Haya, uwe mpole, huna hati. Hii ardhi ni mali ya rais. Sema unachokitaka.
Kama mheshimiwa, nilikuwa na matatizo hapa mpaka sasa hivi hii kesi iko mahakamani.
Sasa unataka kuendelea na kesi?
Hapana, sitaki kuendelea na mimi, nataka nitatuliwe.
Sasa nakuuliza shida yako nini kwenye ardhi ile?
Shida yangu nilikuwa nimeshaendeleza pale.
Umefanya nini? Weka kidogo hapo.
Kuna matofali nimejenga, nimeotesha mikorosho
Una eka ngapi?
na eka 3.
Sasa nitamtoa kwenye kamera kweli?
Umejenga nyumba ngapi?
Zipo mbili.
Haya, sisi tutapima.
Muulize.
Nani?
Nitamtoa kwenye kamera.
Pimeni hivyo viwanja, muangalie hizo nyumba mbili kama mnaweza kuzipa maeneo mumilikishe. Mumpe hati za miaka 99. Sawa? Haya. Chukua karatasi yako. Tafute kesi Jumatatu. Umeshtakiwa na nani? Nani mwite hapa? Sema kwa sauti aje hapa. Mpe.
Anaitwa Lawrence Mturuhunga.
Lawrence yuko wapi? Lawrence. Mahakama Kuu. Haya, halo. Wekeni record hapo. Lakini sisi kwa mujibu wa vielelezo shamba hili halina mwenyewe, ni mali ya serikali. Haizuii kuendelea kupima, sawa? Nyie endeleeni kupima, weka record ya huyu jamaa, wakimaliza kesi mtamfikiria viwanja. Msivunje tu nyumba zake hizo mbili. Sawa? Hii serikali ya maskini hatuvunji nyumba. Hiyo nyumba mbili msivunje, atakapomaliza kesi mumpeni hati zake. Lakini na huyo mwingine mcheki hiyo uhalali wa hivyo anavyomshtakia mahakama kuu. Haya mama.
Mimi na hati yangu hii, lakini ni jina la mume wangu, lakini marehemu, naitwa Naomi. Mume wangu alikuwa anaitwa Daniel Maenda Masanja. Kwa hiyo
Sasa nikusaidie mama.
ndio.
Hii hati ulipata mwaka 86.
Sawa sawa.
Na marehemu mume wako alitumia hii hati, alitakiwa wewe najua umestaafu lakini unajua Kiingereza. Imeandikwa hapa juu 33 years. Kwa hiyo muda wa matumizi ya hati hii kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano ulishaisha.
Sawa.
Kwa hiyo wewe unamiliki, ulikuwa unamiliki eka ngapi pale?
4.
Eka 4. Umefanya nini kwenye kiwanja kile kwa miaka 33?
Sijafanya kitu.
Hata hujaendeleza chochote. Sasa unataka nikusaidie nini? Maana ardhi hii ni mali ya rais.
Nataka unisaidie kunirudishia.
Kukurudishia sikurudishii kwa sababu kwanza shamba nimeshafuta na hati imeshafutika. Tumepima viwanja. Sasa wewe uniambie unataka kiwanja cha nini? Maana kama hutaki hata kujenga sikupi.
Nataka kujenga.
Unataka kiwanja cha kujenga.
Ndio.
Haya, kaandike jina pale, nitakupa kiwanja, nitakupa hati mpya. Haya. Huyu mama mpeni hati nzuri pale, alipie miaka 99.
Mimi naitwa Kajia.
Kama vitatoka vingi mpe na cha mjukuu kimoja. Eti bibi, tuna mjukuu wewe? Wakupe na cha mjukuu. Haya, watakuandikia. Lakini utalipia. Wewe mama unaitwa Ezekiel Peter.
Yes,
Sasa hii imekujaje?
mume wangu alikuwa marehemu tangu.
Hii ya mume wako.
Ndio aliandika wakati hatujapata watoto, akaandika jina, baadaye ndio wakawa
Haya, sasa ngoja nimalize kesi kwa ufupi. Ya Ezekiel Peter, marehemu kafa, wala sikudai hati ya mirathi, na hati yenyewe ilishakufa siku nyingi.
ndio.
Ya Ezekiel Usi nani? Nayo ilishakufa muda wake miaka 33, hana hati. Mpaka mnaweka na makaratasi haya ya plastiki, nafikiri za kudumu.
Tulikuwa tunaomba watupimie kabisa.
Hamna kitu, ilishakwisha. Haya, Grace Lianga nani? Haya, hizi zote zimekwisha kufa. Na wewe ndio msimamizi wa mirathi, sawa sawa. Sasa omba, leo niko hapa askofu, omba unataka nini kwangu? Maana ardhi ni ya kwangu. Ardhi yote iko chini ya rais. Sasa omba hapa, unataka kuomba nini ili nikubariki?
Mimi
Omba upya. Hapa una ardhi hapa, imeshakwisha muda wake. Omba upya. Unataka nini? Una nini kwanza kwenye ardhi zote hizi?
nilikuwa nimeweka hasa ilikuwa nani ya ufugaji.
Tumebadilisha matumizi, lazima vipimwe viwanja ni makazi. Sasa unataka kukaa pale au hutaki? Tukutafutie shamba sehemu nyingine ukafuge? Tufanyie, tukutafutie shamba mbadala.
Hapana, pale pale.
Unataka kukaa, sio kufuga. Pale hatufugi tena.
Ndio maana waliniambia itakuwa makazi ya watu. Nilikuwa nasubiri ikipimwa ndio nishughulikie watoto, hata nyumba.
Ndio. Sasa ngoja nikwambie, ndio mimi nataka, ndio mimi wa kukupa.
Nyumba sina, kila kitu.
Hao waliokuwa nakwambia walikuwa nakudanganya. Kwa sababu ardhi hii iko mikononi mwangu kwa niaba ya rais. Wewe ulishapewa miaka 33 mama, muda umekwisha. Umecheza cheza huko hukufanya chochote. Kwa hiyo hizi hati zote hizi mama, ukitaka weka chini ya sanduku kumbukumbu kwa wajukuu, lakini hazina maana. Kwa hiyo mimi napima lile eneo, na kwa sababu hujaliendeleza, unataka viwanja vingapi? Eka ngapi unazomiliki hapa pote hapa?
9 kasoro point 3.
Haya, una majina viwanja vingapi unataka?
Nataka viwanja 20.
Vya nini?
Haya, watoto wangu na
Hapana. Sikia.
basi viwanja kama
Ngoja. Mpeni viwanja kwa uwiano wenu na jiji, zile asilimia mlizokubaliana. Kwa sababu huyu mama kwanza hakuwahi kuendeleza hili eneo kwa miaka 33, lakini pia umri wake wa ardhi umekwisha. Wapo Watanzania wengi waliozaliwa baada ya hapo, lazima wajenge katika eneo hili. Sawa? Kwanza uwiano wa 70 na 30 siutaki kwa watu ambao hawana ardhi, isizidi 50. Kwa watu ambao hawana ardhi hamwezi kuwapa privilege ya kujenga. Haiwezekani. Watu wengine ambao wamezaliwa leo watajenga wapi? Miaka 33 wamekaa na ardhi hawaendelezi miaka yote. Haiwezi kuwa. Haya, nenda kaweka majina yako pale. Kaandike majina yako.
sasa, mheshimiwa, za
Sasa wewe uliombaje ardhi na hujajiandaa kujenga? Kama huna pesa si usubiri, utaomba ardhi ukipata hela. Mjini hapa kila mtu ambaye anapewa ardhi anatakiwa aendeleze kwa miaka 3. Sasa miaka 33 usipoendeleza huna maana.
uzia watu nilikuwa pia.
Huwezi kupimiwa ardhi ya rais ukapewa wewe na muda umekwisha. Kama walikudanganya, mimi ndio mkubwa wao, nimestamka. Huna ardhi pale, chukua hapo. Sasa wewe kaombe, peleka hayo majina pale wakupe viwanja. Majina ya watoto sijui 7, 8, 9, 10, peleka pale, watakupa. Sawa? Na tutawamilikisha kwa majina yao na watalipa kodi ya serikali mpya kulingana na viwango vya sasa. Kaandike majina pale. Hayo makaratasi unaweza kuyachoma, hayana maana. Eti wewe ulikuwa na ofa ya zamani? Iko wapi?
Alois Marenge yuko wapi? Unamiliki eka ngapi? Umefanya nini?
Nilikuwa awali sijalima.
Lakini kwa sasa kuna nini?
Hakuna kitu mheshimiwa.
Kuna uvamizi, wamevamia lote nusu.
Ndio. Nusu. Ndio.
Sasa Mafuru, nyinyi mdiru na wavamizi, ile nusu iliyobaki fanyeni utaratibu naye apate kiwanja pale. Wale wavamizi mdiru nao kwa utaratibu nitakaowaambia mimi baadaye. Lakini huyu mama mpeni hati ya miaka 99. Hii ilishaisha muda wake.
Nashukuru mheshimiwa.
Mpeni hati moja, angalau kiwanja kimoja naye akatambe huko.
Wana hati fake. Wana expire zote. Mama alisema mambo yataisha hapa hapa.
Halo, wewe bwana mkubwa, hii hati yako ni halali.
Ndio, sawa.
Sawa? Wewe ndio unaitwa Simon Kitenya.
Mimi naitwa Simon Kitenge
Si mnaona mambo yanavyokwenda? Mwenye halali anajulikana na halali. Huyu mzee ana hati yake, japo ni kopi, lakini hati yako inaitwa Simon Kitenya.
na eneo ilikuwa ni na asante.
Ngoja kwanza taratibu. Ekari ngapi?
Ekari 24.
Umeshabadilisha matumizi,
Iko hapo chini hapo, angalia hapo.
umepata na kibali
Kila kitu angalia hapo chini chini.
Mzee majanja.
Na mchoro wa
wa jengo.
Sio wazee, watoto wameenda shule.
wa
Haya, change of use umeshapata. Unataka kujenga nini?
Watoto wameenda shule.
Shule, eneo lote. Sasa sikiliza nani, katika mpango wenu angalieni kama eneo hili limepangwa kwa ajili ya huduma ya shule, sawa? Lakini mpeni standard measurements za eneo linalofaa kwa shule, msimpe kwa sababu tu ya ekari 24. Sisi serikali ina standard measurements za shule. Shule ya sekondari ni eka ngapi pamoja na nyumba zake, na shule ya msingi ni ekari ngapi? Lakini hata kama kwenye mpango wa mji hamkufikiria kwamba pale ni shule, huyu amehangaika sana, mpeni eneo lile la shule. Haya, nenda. Lakini tutakupa kwa viwango vyetu vya serikali.
Labda nizungumze ili eneo nimekuwa nalo kutoka kipindi chote na nimepigania mpaka nimefika kwa mkuu wa mkoa. Nimemkuta ndugu mmoja anaitwa Marusako, nimempelekea vielelezo vyote na
Sasa sikiliza, mimi si ndio unanisikiliza hapa?
nakusikiliza.
Maneno niliyosema unayataka au hutaki?
Nimeshakubali.
Haya.
Asante.
Sasa kujieleza nini?
Hapo. Wewe bwana unaitwa Zabron Mgonia.
Ndio.
Ulipewa, unajua kusoma? Njoo. Njoo na microphone yako. Hii ni mwaka gani? Sogea.
86.
Na hii mwaka gani?
86.
Hii.
86 mheshimiwa.
Hii 86, 88.
88.
Ulipewa miaka miwili, sawa? Muda wako wa kujitanua kwenye ardhi hii ulishaisha mwaka 88. Una eka ngapi ulikuwa nazo hapo? Umefanya nini pale?
Nilima tu.
Haya, sasa wewe usiringe tena na hii karatasi kwa sababu huna chochote.
Ndio mheshimiwa.
Haya, kaa nayo bwana. Haya, sema maombi yako, unataka nini?
Mimi wakati nilikuwa na shamba pale Mkungu, wakati ule MCA ikachukua kwa ajili ya kuboresha. Sikupewa chochote, ndio nikapewa hili shamba huku likawa linaliwa. Sasa nilikuwa naomba hivi mheshimiwa, nilikuwa naomba hivi basi nipewe hata viwanja viwili mheshimiwa.
Lakini miaka miwili umeshamaliza. Ngoja, eka ngapi hizo?
Zilikuwa tatu mheshimiwa.
Kwenye eka tatu unapata viwanja vingapi? Haya, sasa sikia, nenda kaandike jina.
Ndio mheshimiwa. Sawa.
Kama kwa uwiano wenu usiozidi 40% kwa 60% anaweza kupata viwanja viwili, mpeni. Sawa? Lakini mmilikisheni upya, nenda pale.
Haya. Lakini haya makaratasi weka kama historia. Usitembeze kwenye ofisi za serikali, huwa tunakucheka.
Yaani hawa ili waje waanze kuseti vizuri, lazima kwanza wakate makali kwenye viwanja vikubwa.
Wewe mama ulipewa hii hati mwaka 86. Kwanza wewe ndio Adam.
Mume wangu.
Yuko wapi? Sasa mwambie mume wako hii hati alipewa mwaka 86. Sawa? Wewe unasoma, unajua kusoma? Hapa imeandikwa umri wa kutumia ilikuwa miaka mingapi? Hebu soma hapa. Miaka mingapi?
33.
Haya, piga hesabu tangu mwaka 86 mpaka 33 mpaka 2020. Hii hati imekwisha lini?
Kisha na nilienda kuwa nani kuomba kubadili, nikaambiwa kwamba mpaka barua nani
Hawezi kubadilisha hati inayokwisha. Kwa hiyo kwa sasa umekuja kwa waziri ambaye wabadilishaji wote wako
na barua ziko hapa ambazo nilienda kuomba.
ya nini? Kuomba sio kupata. Ulikuwa unaomba kubadilisha matumizi.
Matumizi nimeshabadilisha.
Sasa hati imekwisha muda wake. Yaani hati hii hata ukienda benki hawakubali kwa sababu muda wa matumizi umekwisha.
Kuna barua ambazo nilienda kuomba wakasema
Sasa wewe unataka unisikilize mimi au uendelee kusubiri kwa hiyo barua? Sema unachotaka.
nakusikiliza.
Zote hizi hati zako. Sio? Zote tatu. Zote hizi zina umri wa miaka 33, zimeshaisha matumizi yake. Mali ya serikali ile ardhi. Sasa kama unasubiri hao waliokuandikia barua CDA ambao washafukuzwa na rais, endelea kusubiri. Maana CDA ishakufa na bunge imeua CDA. Endelea kusubiri CDA mpya ile nyingine.
Barua nilishajibiwa ya kubadili matumizi.
Hujabadilisha hati, hujapewa
Hati niliambiwa nisubiri.
matumizi. Vitu viwili. Upate matumizi mpaka upate hati mpya. Huna hati mpya wala ofa huna, utapataje matumizi?
Niliambiwa nisubiri.
Haya basi, endelea kusubiri.
Ah, huyo anang'ang'ana kwa sababu sio yeye, ni mume wake.
Ardhi hii ni mali ya serikali kuanzia leo. Huyu atasubiri hicho anachosubiri. Aje mwingine.
Naomba Mheshimiwa Waziri.
Unaomba nini? Msaidie nini? Wewe tumesema unasubiri. Wewe unajua kabisa mamlaka ya ardhi ya kwangu, nimejitolea kuja hapa. Sasa unamsubiri nani? Wewe unamsubiri nani?
Nakuomba.
Eka ngapi ulizonazo katika ardhi hii? 10. Umefanya nini kwenye ardhi pale?
Nimejenga nyumba ya chumba kimoja.
Hiyo nyumba tutakupa kiwanja chake. Na nini? Nini? Kisima nitakupa hadithi yake. Nini tena? Haya, mpeni viwanja ambavyo mtauzungumza. Sawa? Anazo eka 10, lakini kama akija hata na majina matano mpeni. Maana hiyo nyumba mpeni kiwanja chake, kisima mpeni kiwanja chake, hata akileta na majina mengine matatu mpeni. Ili mradi tu amilikishwe. Sawa? Umesikia mama? Shika hati zako. Hicho kisima watakupa hati, nyumba watakupa hati na viwanja vingine watakupa ili umiliki. Nenda kule. Ama karatasi kaweke akiba huko, yatakusaidia miaka mingine. Nyewe kumbe mnatishaga watu na nyewe watu wa City Country mnazungumzaga na watu ambao hawamiliki ardhi, wanaopotezea muda wa nini? Eh? Na nyewe ndio mnaotoa hizi hati. Mnakaa mnawafuga fuga tu hawa hawana hati. Haya.
Mimi naitwa Flora Kamili Nzui.
Mama una nini? Wewe una ofa ya tangu mwaka 85. Lakini ofa ni ya Frank.
Frank ni mzazi mwenzangu, yuko Dar es Salaam.
Mzazi mwenzako sio hata mume wako. Eh?
Yaani anakosea vitu vingine
Hivi kuna sheria ya mzazi mwenzako?
unaopoka
Eti
Sina cheti cha ndoa na kwa kusema kweli.
huna cheti cha ndoa?
Ila na watoto naye wawili.
Weka microphone. Sasa umeipataje? Maana ofa yenyewe hii ni copy. Ofa yenyewe anayo huko. Yeye anajua kwamba amekutuma.
Iko hapo mheshimiwa, yuko hapo juu original.
Lakini mwambie hivi bwana, hapa kwenye una ekari ngapi kwenye hii?
5.
Umefanya nini kwenye?
Nimeshaenda mpaka mahakamani mheshimiwa.
Ulishtaki wewe?
Hapana, nilikuta eneo wamevamia, kwa hiyo nikaenda mahakamani nikapewa power of attorney. Nimehangaika na kesi kama miaka 6 nahangaika tu.
Hutashinda kwa sababu hati yenyewe akisoma mwenyekiti, na mwenyekiti yuko hapa hapa. Hii hati imeshakwisha muda wake. Wewe nisikilize mimi. Hiyo kesi yako kafuta, haitakusaidia, unapoteza hela.
Ilishaisha.
Sasa sikiliza. Wewe una eka ngapi hapo?
5.
Umefanya nini kwenye eneo hili?
Lina mgogoro, sijaweza kufanya chochote maana limevamiwa, ndio.
Lakini limevamiwa. Limevamiwa lote.
Yaani wamejenga sehemu tofauti tofauti, yaani mwingine pale, mwingine pale, mwingine pale.
Lakini kuna maeneo ambayo unafikiri tukipima vizuri na wewe utapata humo.
Itategemea wapimaji, maana watu wameweka ovyo ovyo.
Halo? Sikia. Shika makaratasi. Huyu mama ana eka 5, lakini muda umekwisha, na kusamehe tu, yani nakuhurumia.
Asante mheshimiwa.
Mwambie mume wako kwamba serikali ya Magufuli inanihurumia.
Ndio baba.
Umri wa kumiliki hapa umekwisha.
Ndio.
Ana eka 5 pale. Wale waliojenga pale ni wavamizi. Sawa sawa. Lipangeni lile eneo. Kama wale wavamizi watatosha katika eneo lile, mwachaji hela na ya kununua ardhi katika eneo lile. Huyu mama mtafutieni viwanja, hata kama sio pale, katika hivi viwanja vingine nilivyovirudisha rudisha, hata kama vitatu mpeni amiliki upya.
Asante mheshimiwa.
Sawa. Lakini hela tutapata, tutavuna kutoka kwa wale wavamizi. Wale nitakula nao sahani moja, maana nitakuja na tinga tinga pale.
Maana anakuja na tingatinga, unakubali kulipa ulipi, kama ulipi eneo linavunjwa, anapewa mtu mwingine. Kwa hiyo ukiwa na hela unalipa pale.
Wewe ndio hati yako hii ni hati ya muda.
Unasikia? Viwili.
Ilikuwa imetolewa 85 mpaka 87. Kwa hiyo imeshakwisha muda wake. Mbona mimi naongea hivyo wewe uongei? Haya. Sasa unataka nini? Kuna ardhi pale. Eka ngapi?
Sasa kama kisha wakishaenda pale
Una nini pale kwenye eka moja? Kuna nini? Sikiliza, nauliza. Hiyo eka moja na kitu imevamiwa yote. Hutapata hata kiwanja kimoja hapo. Haya, wewe kaandike jina, tutakuuzia kiwanja mahali pengine. Kaandike jina pale. Wale wavamizi tuachie sisi. Haya. Mama, wewe ndio Kasim?
Ndio.
Ndio Kasim wewe?
Ila sio Kasimu, ila ile nani waliuziana
Waliuziana na nani?
na Christian Kasanga.
Sasa aliyenunua ni nani?
Christian.
Wewe ndio Christian?
Hapana, mimi ni mume wangu.
Christian ni mume wako.
Eh,
Sisi tutajuaje kama mume wako? Yuko wapi?
yeye yupo Ifakara.
Amekutuma uje.
Eh,
Sasa mwambie hivi bwana Christian,
ameshalipia.
ngoja wewe kulipia si neno.
Eh, sasa
Wewe sikilize mimi, mbona maneno mengi? Mwambie Christian salamu kutoka kwa waziri kwamba yeye mzigo wote wa makaratasi ulionipa kuna hati.
ndio, ndio, sawa sawa, ndio,
Sawa? Hati hii uliopewa ni miaka 33 na kwa sheria za nchi hii muda wa kutumia ile ardhi umekwisha.
ndio.
Ulikuwa na eka ngapi?
Alikuwa na eka 3.
Mmejenga nini pale?
Kuna kibanda pale katikati ya shamba, lingine liko wazi, na maana tulikuwa tunalilima.
Lakini eneo jingine liko wazi, halijavamiwa, mnalima mahindi.
Eh,
Haya, sasa shamba hili mwambie mimi nitampendelea kumpa kiwanja kimoja na cha pili cha wewe mpenzi wake.
ndio, sawa.
Haya, rudisha, nenda ya makaratasi, kajiandike jina pale. Eka ngapi ziko pale? Halo, huyu mtampa kiwanja mume wake na mke wake. Haya, alafu vingine mtawapa maskini wengine.
Wanapiga wapi tena? Sipi kondashi.
Wewe bwana unaitwa, hii ni ya taasisi hii,
Hizo ni risiti ambazo John Bombo.
John Rombo. John Bombo, wewe ndio John Bombo.
Mimi ni Albert Bombo.
Kwa nini umepata hii?
John Bombo, yeye yuko nyumbani ana
Sasa mwambie hivi John Bombo
na
kwamba hii ofa yake alipewa kwa miaka 33 mwaka 85 imeshaisha matumizi. Kwa hiyo mwambie mwakilishi wa rais aliyopo pale, waziri wa ardhi, anasema huna hati halali ya kumiliki ile ardhi mpaka leo.
Lakini kuna tatizo, kuna mtu alikuwa analipia tena.
Yuko wapi? Nani anayelipia hapa Nkungu? Anaitwa Zanula Muhammad Mafuru. Inawezekana kwamba pengine wewe iliisha alafu akampa mtu mwingine. Huyu Zanula Muhammad yupo hapa? Njoo. Ngoja hapa sasa.
Haya sasa ni maswali ya
Zanula njoo. Wewe hapa inaelekea unamiliki kiwanja hiki hapa. Plot namba 101. Namba 101 sio? Karatasi za kumiliki hizi maana umeandikwa hapa kwenye mtandao wetu. Zanula Muhammad si wewe?
Ni mimi huyo.
Ehe, una karatasi yote ya kumiliki?
Zipo nyumbani mpaka mahakama nimeshinda, zipo nyumbani, sijakumbuka kuchukua.
Umeshinda wewe kwenye eneo hili.
Ndio.
Ulipata mwaka gani?
Sio.
Taratibu, taratibu.
90. Sikiliza. Sija.
Ngoja kwanza. Wewe una hati?
Maiki mbovu zina maiki.
Sikiliza. Sasa mimi kazi yangu hapa, wewe kaa na hukumu yako itakusaidia siku nyingine.
Ndio.
Lakini kwa ardhi yangu mie hiyo hukumu haikusaidii.
Ndio.
Kwa sababu hii ardhi ni mali ya rais.
Ndio.
Sasa wewe unisikilize mimi.
Nakusikiliza.
Ardhi yako haina maana. Na wewe hati yako hii huna chochote.
Sawa mheshimiwa.
Sawa? Una eka ngapi hapo? Eka 2. Una nini kwenye ardhi ile? Hii ni 1.5 sio eka 2. Haya, sasa sisi tutakwenda kuhakiki pale kwenye 1.5. Kipima tukipata vile viwanja vikubwa tutakupa na wewe kimoja. Tutakumilikisha kama mtu mwingine kwa sababu huna haki ya kumiliki hapa kwa sababu muda wako umekwisha. Lakini tutakufikiria, tutakumilikisha. Umesema wamevamia. Wewe umefanya nini kwenye eneo hili?
Mimi kuna miti na nyumba na nyingine saa juzi.
Sikiliza mama, usinivamie kwa maneno.
Haya sawa.
Wewe ni mvamizi na CDA yako uliyoihonga huko. Kwa sababu huna hati. Kalete hati. Huna hati. CDA hawaruhusiwi kutoa hati juu ya hati ya mtu ambaye alishapewa. Kwa hiyo kazi yangu mimi awamu hii ni kusahihisha makosa yote ambayo walifanya CDA. Hawawezi nchi hii kumilikisha hati juu ya hati. Kwa hiyo hati yako ilikuwa na makosa. Kwa hiyo sema la kwako sasa.
Sawa. Mimi ninakushukuru kwanza ulivyokuja, kwa sababu hata pamoja na hivyo nimekuja hospitali nikakukosa, lakini mimi ninachoomba uweze kunifikiria, muda ni huu, kaa nyumba na miti imo humo.
Na ndio maana nakuuliza una nini kwenye ardhi? Unapiga maneno, niambie una nini pale?
Kuna nyumba 13 ziko ekari 2 kasoro 8.
Nyumba ngapi? Eka ngapi? Yaani eka 2 utakuwa na nyumba 13. Hiyo ni haki za nani hizo nyumba?
Nimejenga mimi mwenyewe nikaa nauza, najenga nyumba.
Yaani nyumba 13 unazo pale. Nani alishawahi kufika eneo la huyu?
Mume wangu alikuwa amefika Mahoho.
Mahoho wa jiji.
Mahoho na Shabani ndio walifika
Wa jiji yuko wapi? Mahoho yuko wapi?
Na mheshimiwa akiwepo, mheshimiwa diwani.
Mwenyekiti wa mtaa yuko wapi? Wewe mwenyekiti wa mtaa unapajua hapa? Unamfahamu? Kwenye eneo lake ana nini? Yaani kauzia viwanja watu wamejenga. Kwa hiyo mama unataka kunishinda akili mie?
Sikushindi.
Unafanya nyarubanja hapa.
Hapana,
Usifanye utapeli hapa, kwangu utakwama.
siwezi kutapeli.
Haya, sasa sikiliza.
Naam.
Hii ya kwako. Wewe andika jina lako pale, tutakapopima tutakupa kiwanja kimoja pale. Wewe shika hii.
Mheshimiwa, samahani, mbona mimi huyu simtambui, hata mahakamani simtambui, unanibamanishaje na huyu?
Ngoja. Mimi ni ardhi yangu ya serikali.
Sawa, sawa, ni serikali.
Sawa, na uwezo wa kumgawia raia wote wa Tanzania.
Sawa, hamna shida,
Usiniulize. Sawa. Nitampa huyu, nitampa hata huyu nikitaka.
haina shida, hamna shida.
Kuna shida gani? Haya, sasa kakagueni eneo la huyu. Kwanza kagueni vielelezo. Kama ni CDA ilimpa, futeni hivyo vielelezo, ni vya kitapeli, andikeni waziri amekataa vielelezo. CDA hawakuwa na mamlaka ya kugawa pale. La kwanza. La pili, angalieni maendelezo alionayo. Kama ni maendelezo ya maana, nyumba anayoishi yeye, mpimieni kiwanja. Wale wengine aliowatapeli wale, tujue ni akina nani na wamelipa kwa nani. Na kama wana nyumba ambazo haziko kwenye standard ya jiji, hawawezi kupata kiwanja. Wachukueni wale waliojenga, wajiorodheshe wao kama binafsi. Huyu ana kiwanja chake na nyumba yake. Wale waliojenga pale waliouziwa na huyu, mwatafute waorodheshe wenyewe kama binadamu, sio kupitia mgongo wa huyu. Mwatambue kama wenyewe, sio wakae kwenye mifugo ya mikono ya huyu anawafuga fuga kama watu wake. Nao wana haki ya kupata ardhi katika jamhuri.
Ungesikia nimekataa.
Haya. Haya, ondoka. Kapekueni pale kwa huruma tu. Huyu ana kiwanja kimoja kimoja tu. Wale wengine wale kawatafuteni majina yao, hata kama wamejenga vibanda vidogo vidogo, pimeni lile eneo liwatoshe wote, wamilikishwe, wabaki. Kiwanja kimoja kimoja, kiwanja kimoja kimoja. Umenielewa Mafuru? Hapo hata tusipopata manispaa, tusipopata chochote, lakini kama wana nyumba ya maana, wapimieni kiwanja kimoja kimoja, nyumba zao zibaki. Wewe unaitwa Nyamwezi Timba.
Nimenunua kutoka Nyamwezi. Mimi nawakilisha kanisa la Tanzania Fellowship of Churches. Mimi ni mchungaji naitwa Rose Amani.
Lina eka ngapi ile eneo?
Lina eka 18.
Mnataka kufanya nini?
Tunataka kujenga hostel, Bible school.
Iko wapi hati yenu?
Tununua likiwa na ofa.
Ndio.
Ndio.
Ofa hii ni ya Nyamwezi Timbers.
Ndio.
Ya kwenu iko wapi?
Bado tunashughulikia, tunayo barua ya kutambuliwa hapo, bado tunashughulikia.
Mnatuibia serikali. Tangu lini mmenunua?
2007.
Kwa nini tangu 2007 mmeshaanza kulitumia hilo eneo?
Wakati tunaendelea kuendeleza likavamiwa na tukaenda mahakamani, tumeshinda kesi mara mbili.
Sasa limevamiwa lote.
Limevamiwa lote.
Kwa hiyo mnafanyaje sasa? Mmeambiwa nini na mahakama?
Mahakama wali Majembe Action Mart kuja kuvunja mara ya kwanza, ya pili ndo tukafukuzwa na mishale.
Kwa hiyo walishavunja.
Walishavunja kwa mara ya kwanza,
Lakini mara ya pili kuna majengo mangapi?
Sasa kumejengwa sana mheshimiwa.
Yaani unaweza kupata, maana mimi nataka uniambie haki ya mahakama hiyo una uwezo kuipata? Pale kuna eneo lililobaki unaweza kulipata?
Ndio maana niko mbele yako.
Mbele yangu mimi unakuja kwangu leo, lakini kwa ishu ya mahakama na kuuliza kwenye hati ya mahakama, si ulisema uwaondoe wote?
Ndio walio,
Sasa nikuachie wewe uwaondoe ili utekeleze hukumu ya mahakama, maana mimi sitawaondoa.
ndio
Sasa wewe nikupe siku ngapi uwaondoe kwa hukumu hiyo ya mahakama?
mimi niko mbele yako, naomba msaada wako, sielewi sheria zaidi hapo. Niko mbele yako unisaidie.
Sasa hili mama, nasikia nani? Kachekini ili eneo.
Ndio,
Sawa? Sijui kama mnalijua. Kwanza ukitaka nikushughulikie hili eneo, serikali haikutambui mpaka leo, kwa sababu uhamisho hujafanya na 10% ya serikali hujalipa na stamp duty hujalipa.
ndio. Na tumelipa kila kitu tunacho, tuna hizi nimekuletea, lakini
Kwa nini bahati haikubadilishwa? Mlishalipa na stamp duty na TRA mlishalipa? Ziko wapi receipt za TRA capital gain? Sasa kama hamjalipa capital gain, mnasemaje mmebadilisha? Capital gain tax mmelipa 10%, hamjabadilisha. Maana yake anayeamua kwamba anayempa ruhusa huyu abadilishe ni baada ya TRA kulipa 10%.
Sasa nyinyi mmeshaanza kutumia ile eneo tangu 87 2007 kinyemela, kwa sababu huwezi kutumia ardhi ya mtu mwingine kwa matumizi ambayo hayakupangwa.
Ile kesi.
Ofa hii imepangwa matumizi ya biashara, sawa?
Ndio.
Na mnalipa kodi,
Ndio maana tumeleta hizo mbele yako.
mmelipa kodi ya biashara.
Bado tusaidieni.
Lakini hebu njoo nyinyi watu wa jiji, ngoja. Hili jina la Tanzania Fellowship mnalipataje wakati uhamisho wa miliki haujakamilika? Hamjalipa kodi ya TRA nyinyi.
Ni kweli.
Kwa nini sasa hawa watu wangu wamehamisha jina? Kwa nini wamehamisha na invoice?
Tunaomba mtuelekeze tukafanye, sababu bado tunahitaji.
Hii ni nini? Maana uhamisho TRA hawajalipa, inakuwaje mnapata tena, wanapata invoice na jina limebadilika?
Naomba msisi.
Eh? 87,000 ni nini hii?
Hizo ndio tunazolipa kila mwaka.
Kwa nini iendelee kusomeka Tanzania Full Fellowship wakati transfer ilikuwa haijakamilika na hakulipa capital gain ya serikali? Transfer haifanyiki mpaka mtu alipe capital gain ya 10%. Hawa hawajalipa, kwa nini transfer imefanyika?
Sasa mheshimiwa, sio kosa langu, wao wanajua. Mimi na hivi, angalieni vitu vyote, angalieni vitu vyote. Kuna vitu vingine viko
Wewe ndio unayohusika au umetumwa tu leo? Haya, wananiambia hapa uhamisho ulifanyika. Sasa ili eneo limevamiwa na wewe kwa maneno yako mwenyewe umeshindwa kuwaondoa wavamizi kwa amri ya mahakama, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unataka mimi nikusaidie nini?
Eneo letu.
Kuwaondoa hapana. Kuondoa hapana. Ngoja nikwambie utaratibu wangu utakaofanya. Nasikiliza watu wangu huko, sio nyinyi, na watuma huko. Nyie ni wavamizi tu, hata mkipiga kelele. Kapekueni ili eneo hili, sawa? Mkikuta kuna vile vijengo vya kutegesha vya msingi, achaneni navyo. Lakini mkikuta kuna majengo ya watu wenye heshima wameshahamia mle ndani, mwapimie viwanja, halafu eneo lililobaki mwapimie hapo. La, eneo lote limejaa watu wamejenga majengo ya kudumu, wamepoteza hela nyingi sana. Ole wenu nikute, kuna wengine nimeshaweka ole alama kule. Ole wenu nikute majengo yamejengwa jana, tuna picha ya 2018. Ole wenu majengo ni yakute ambayo yamejengwa baada ya 2018, baada ya picha yangu ya anga, tunayavunja yote, na mengine nimeandika alama kule, yote tunavunja. Msitoke hapa mkafikiri waziri amehalalisha sasa tukajenge jenge ili tufanyiwe huruma. Mnajisumbua, itakula kwenu, na nimeagiza mkuu wa mkoa waje kuvunja majengo yote. Ni yale majengo tu yaliyopitiwa na yaliyoonekana wakati tunapiga picha ya anga. Waliojenga baada ya 2018 ondokeni kabisa hapa, mnajisumbua, hamna chenu. Sasa watakuja kukagua. Ukikuta yale majengo yaliyokaa yana heshima, yana thamani, watu wamehamia, hatutawaondoa pamoja na hukumu yako ya mahakama. Hatufanyi hivyo. Huo ndio utaratibu wenu, na nyinyi ni watu wa Mungu. Hatuvunji nyumba za masikini. Tutawapimia, tutawamilikisha. Eneo litakalobaki tutawamilikisha nyinyi. La halitoshi, hawa jamaa nitawataski watafute eneo lenu la kujenga hiyo shule. Sawa? Tumeelewana? Nitawataski hawa wawatafutie eneo jingine la kutosha kujenga hicho mnachotaka kujenga ndani ya manispaa ya Dodoma. Haya. Umeelewa? Haya. Haya.
Nilikuwa nasema hivi, hiki anachofanya Waziri Lukuvi mheshimiwa ni kizuri sana. Nimeona watu wengi wanapata faraja, wana furaha kwa sababu wamejua kwa kweli wamepata pa kuongelea. Kwa hiyo mimi ninaipongeza serikali yangu ambayo ni ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ametuangalia wanyonge, na hata leo maamuzi aliyotoa mimi nimefurahi.
Basi mama, sisi tukushukuru sana na tunaamini kwamba
Lakini nataka pia kukutambulisha kwamba mimi ni katibu wa kamati ya mkesha mkubwa wa kuliombea taifa hili mkoa wa Dodoma.
ndio
Kila mkoa,
watu wanafaa kwa hapa Dodoma,
kila mwisho wa mwaka, kama unaona mkesha mkubwa ukifanyika kule Dar es Salaam,
uwanja wa Taifa pale. Basi mama, tukushukuru sana. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tunashukuru sana. Umetazama ziara ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Mheshimiwa William Lukuvi hapa kutoka eneo la Ndachi, Dodoma, jiji la Dodoma. Ameendelea kutatua migogoro mbalimbali mheshimiwa, ikilinganisha kabisa kwa watu ambao wamekuwa na migogoro sugu ya miaka nenda rudi. Leo umetazama kila kitu kinaenda kuwa vizuri sana. Hii hapa ni BMTV, tumekuwa nawe kutokea hapa Ndachi, kila kitu kiko vizuri sana. Basi kama una mgogoro ni vizuri ukisikia wito kama huu wa wakubwa kama hawa wanakuja popote ulipo katika nchi ya Tanzania, hakikisha unafika pale, kila kitu kitakwenda kuwa vizuri kabisa. Mimi hapa naitwa Peter Mduse, asante kutoka eneo la Ndachi, Dodoma.
This is BMTV online channel.